Kwingineko ni kwamba kamati iliyobuniwa hapo jana kuangazia masuala ya amani na utangamano humu nchini inatarajiwa kuanza vikao vyake kabla ya kuwasilisha ripoti yake kwa Rais Uhuru Kenyatta. Kamati hiyo ya watu 14 hata hivyo imepokea malalamishi kutoka kwa baadhi ya wabunge kwamba haijawakilisha vijana, ikizingatiwa kwamba wao ndio wanaohusika pakubwa katika kuleta ghasia humu nchini.
Ni hapo jana tu ambapo kamati hii iliyobuniwa ikiwekwa chini ya wakili Paul Mwangi na Balozi Martin Kimani. Kamati hii ikijumuisha wanasiasa wakongwe kama vile maseneta Amos Wako na Yusuf Haji, ikitarajiwa kuangazia masuala ya ugatuzi, mivutano kabla na baada ya uchaguzi, usawa katika nyadhifa za umma na ufisadi nchini. Kamati hiyo bado haijaweka peupe ratiba ya jinsi itakavyoendesha shughuli zake. Huku kamati hiyo ikitarajiwa kuanzisha vikao hivyo, baadhi ya wabunge wamelalamikia kukosekana kwa mwakilishi wa vijana katika orodha hiyo.
Lakini kama hawatatusikiza sisi, tumeamua tutatengeneza kongamano letu la vijana na tuanze mazungumzo kama vijana katika nchi yetu ya Kenya.
Hakuna kijana hata mmoja. Sisi tunasema sisi kama vijana ni lazima tuwe katika meza hiyo, tuwe katika meza hiyo ya kuleta uwiano na utangamano, kwa sababu sisi ndio tunasafa hizo consequences za vita baada ya kila miaka 5.
Kamati hiyo ikitarajiwa kuangazia masuala tofauti pamoja na kupendekeza suluhu ili kuwepo umoja na utangamano miongoni mwa Wakenya. Na baadhi ya viongozi wana imani na wanamemba wa kamati hiyo.
A team that comprises of people with experience drawn from different fields. We have Wako, was a former Attorney General. We have Haji, a long-serving administrator.
And we expect them to give us a lasting solution so that Kenyans will not fight again, so that Kenyans will get employment opportunities.
Huku kamati ya kuleta uwiano nchini ikiwa sasa imebuniwa rasmi, wabunge sasa wanamtaka Rais Uhuru Kenyatta kuelezea kinagaubaga kazi ya kamati hiyo atakapokuwa anahutubia bunge siku ya Jumatano. Stephen Letoo, Citizen Nipashe, Nairobi.